Naomba Biblia yangu.
Wewe leo utakoma kulinga. Wewe. Umeiona hiyo? Umeiona hiyo kiboko ya wachawi? Unajua unaongea na semeni kumbe kasisi.
Ah!
Wewe.
Ah, Yesu wangu.
Wewe ndio kiboko.
Mama. Ah! Teddy, mama. Ah! Hii, Teddy, naomba Biblia yangu. Ah!
Utasimulia kwa wenzako kama umekutana na kiboko ya wachawi kasisi. Sasa kula ya mwisho hiyo.
Ah! Ah! Mama yangu. Hii. Ah!
Kaka, kaka umepata na nini?
Yeah. Oh.
Kaka nyanyuka, umepata na nini kaka?
Ah. Ah.
Kaka, umepata na nini?
Dada.
Kwanza naomba usimame kwanza.
Uliniacha kati natoka kule. Nilikuwa naongea na Semeni.
Ndio.
Baada ya kutoka pale kuongea na Semeni, napiga hatua mbili tatu tu, naanza kupigwa makonzi. Yaani napigwa makonzi kweli kweli ya nguvu hapa kichwa chote hiki. Kichwa sio changu.
Pole sana kaka. Hebu nyanyuka.
Hiki cha mkuki. Sio kina nini hiki kijiji. Lakini sikomi. Ndio wamenichokoza. Sasa nitakuwa nafunga na kufunga.
Pole kaka.
Asante sana dadangu.
Toka. Kasimulie kwa kolokole wenzio huko, kama mtalokola au mnalokota. Unataka kucheza mpaka kwenye mji wa kasisi, utasimulia wenzako kama nimekutana na kivula vumbi. Kunguru wa Unguja wewe. Haya.
Mwajuma, huyu anayejiita kiboko la uchawi, yaani anafuatilia sana kujua mambo yetu. Sasa ninachokisema hapa, tufanye kombola kubwa sana ili tumzuru naye atujue kama sisi ni nani katika kijiji hiki.
Yaani bibi, unavyoongea hayo mambo, moyo wangu una furaha na nahisi mwili kusisimka. Yaani kama kuna watu wengine wakiwa nalala hawaombi dua, mimi nikienda pale nawachezea mpaka nawajambia hadi raha yani.
Unajua Mwajuma, mtu anayeambiwa mchawi kazi yake ndio hiyo. Mchawi hataki kulegea. Upambane uwe mkamilifu, na ndio unajulikana we ni mchawi.
Sasa huyu kiboko cha ya wachawi tutamuonyesha dawa yake ili aache kutufuatilia.
Ni. Hey. Karibu. Tunyamaze maana kishafika. Karibu mama.
Asante. Shikamoo mama mkubwa.
Marahaba.
Marhaba.
Nyumbani.
Mamangu mimi nimemchoka baba Kibwana. Amenigombanisha vibaya mno na mdogo wangu Emi. Sio hilo tu, ameniambia mimi ni mchawi. Mimi siwezi kuvumilia hili.
Sasa umeyaona haya mama Kibwana? Mwanamume wako hakuniambia mimi mkwe wake ni mchawi. Leo kageuka akakwambia wewe ni mchawi. Ndio ujue kwamba yule sio mwanamume. Nilishakwambia kwamba huyu mwanamume sijui umemwokota mchi gani. Sasa ninachokwambia kitu kimoja. Muone mdogo wako Emi. Hii tukae kifamilia tujue litakwishaje.
Basi mama mkubwa, sawa. Mimi ngoja niende kwa Emi nikamweleze haya yote, kwa sababu siwezi kusimamia ujinga huu. Anatugombanisha sisi ndugu. Eh? Kweli Mwajuma ni sawa?
Kweli.
Basi mama mkubwa, ngoja mimi niende.
Mwanangu nenda, lakini nilishakwambia mama, yule mwanamume sijui umemwokota wapi Arabi, mpaka unakaa naye anakuja kutuvurugia sisi kifamilia.
Ngoja niende.
Leo umeyaona haya mwanangu. Eh? Yaani sijui umemvabua wapi yule kichaa yule. Mimi nakupa ruhusa mwanangu, nenda.
Sawa mama mkubwa, ngoja mimi niende.
Nenda na Mungu atakufanyia wepesi.
Asante mama mkubwa.
Ila tu ninachokisema bado hujaondoka, nisikilize. Mimi ni mama yako tu, nitabaki kuwa ni mama. Angalia huyu dubwana lako hili dubwa shika lako sijui umeliokota wapi, unasema mwanamme, mwanangu hujapata. Umepatikana kwa yule mwanamme. Tusipoteze muda mwanangu, nenda.
Sawa mama mkubwa, mimi naomba Mungu akuweke mama mdogo, uwe na maisha marefu.
Nashukuru mwanangu.
Haya mama mkubwa, ngoja niende.
Haya, nenda mwanangu.
Haya Mwajuma.
Bado wewe tu kukula nyama. Endelea.
Anajidai. Sasa wewe mume, si aliniambia mimi mchawi. Tutamuua hata yule mwanamume wake usubiri. Tukimpata yule bonge.
Semeni, siku ile nilivyokuacha na kakaangu kilitokea nini? Kakaangu alivyofika nyumbani anasema njiani anapigwa makozi na mtu ambaye asiyemuona.
Unamaanisha nini Teddy? Kama ni kaka yako, mara yangu ya mwisho nakumbuka ni siku ile pale nilivyokuja pale kwenu, ndo mara yangu ya mwisho, sijaonana naye tena. Sasa nashangaa unavyoniambia kwamba uliniacha mimi na kaka yako.
Kuna siku kakaangu aliniagizia nikufuate wewe. Nilikuja hadi kwenu, nikamkuta babu yako. Babu yako nikamuuliza Semeni yupo? Akasema Semeni yupo. Nikamwambia niitie, akaniitia wewe Semeni. Semeni ukatoka, mguu wako, mguu wangu, hadi kwa kakaangu. Nikakuacha pale na kaka.
Yesu wangu. Teddy, hilo ni pigo. Nimepigwa wewe na kaka yako.
Ila sawa, yote namwachia Mungu. Kakaangu angekufa je?
Babu yangu ananitakia nini jamani? Mbona siku moja nitapigwa na watu?
Mkuu, heshima yako.
Nimeipokea.
Kwanza pole sana. Maana nimepata taarifa kwamba shamba lako limevamiwa na mzee Kama. Na taarifa hizi kanipa mjukuu wangu Mwajuma.
Jamani, Mwajuma mtoto huyo hatari. Taarifa hizo nimezipata mama. Bila Mwajuma wallahi ningekuta wameshalima na wamepanda. Lakini machale ya Mwajuma, mama yangu, huyo mtoto si nimpe zawadi gani?
Sasa mkuu, tutalifanyaje kuhusu hili?
Hapa cha kufanya kwanza ujue tuna maadui wawili wawili. Adui wa kwanza ni huyu kenge huyu. Huyu mzee kama huyu. Adui wa pili ni huyu anafanya anasali sana huyu mchungaji, eti mchungaji mlokole. Anasema anataka kuchoma mikoba yangu ya uchawi, eti nachoma mikoba ya waganga. Jamani, na mzee kama anataka apigane eti akomboe shamba lake na amrudishe Kigobora. Nikasema jamani, mzee kama unataka ukafie wapi maskini? Ardhi hii haikutaki Wewe unang'ang'ania, si unatupa kazi sisi jamani? Kwa nini unapanda gari la mwendo kasi? Haki ya Mungu.
Sasa mkuu, naona limekwisha hili. Subiri nirudi nyumbani nikamueleze Mwajuma.
Haya, nashukuru bwana, mwambie kila kitu mimi nitamaliza huku.
Sawa.
Kae ukijua hiyo tuna maadui hao wa kupambana nao,
Nishakuelewa.
umenielewa? Haya, haya, asante. Mzee kama anahangaika jamani, anahangaika baba wa watu huyu. Mzee kama analazimisha kupanda gari halimtaki. Gari ya kasisi ni ya mwendo kasi, ukipanda mle tu, oh, sinataka kushuka hapa, hakuna kushuka. Mama yangu mzee kama jamani, analazimisha ardhi hii mchukue. Haki ya Mungu, we mwache tu. Oh, haki ya Mungu.
Wewe ni mzee mwenzangu, lakini pia ni mzee mmoja maarufu sana hapa kijijini, na watu wanakuzungumzia sana kutokana na busara zako. Sasa kutokana na tatizo ambayo yamenikuta pale nyumbani, nimeona nije nipate ushauri kutoka kwako.
Sawa kabisa.
Yaani kwa kweli yule mke wangu Mama Kibwana mimi nampenda sana, bonge wangu mwenyewe. Palikofikia mimi naona bwana nimpe talaka.
Yaani mpaka umefika hatua hiyo? Hapana, usimpe talaka mkeo. Hapa kijijini kwetu hawa watu tuliokuwa nao hawa wachawi ni watu wabaya sana. Nyinyi wamewapiga mfaraka mkubwa kweli kweli, ili msiweze kuelewana wewe na mkeo, kwa sababu watu wabaya mara nyingi sana hawataki maendeleo ya kila mmoja hapa kijijini. Nadhani unanifahamu mwenzio ninavyopigwa vita hapa. Wanatamani hata leo nife wasinione, na nitakapokufa mimi nadhani watafanya sherehe kubwa sana. Kwa hiyo ndugu yangu, usijaribu kabisa kumwacha shemeji, nikwambie. Hawataki kabisa wachawi hapa kuona kwamba wewe na mkeo mko pamoja mnaelewana, wewe na ndugu yako, wewe na mwanao, hawataki. Kwa hiyo hapo kinachotakiwa ndugu yangu ni busara tu itumike, hasa wewe mwanamume itumike busara kubwa sana, lakini ukija ukimwacha mkeo utakuja kujuta, mimi nakwambia.
Ilikofikia sasa hivi katika nyumba yetu sasa hivi pale ni pamoto, hapaliki wala hapalaliki, na imefikia hatua yaani hata yale mambo yetu yale,
Ndani
haki ya ndoa yote pia sipewi.
kweli, mahali popote ndani ya nyumba pakiwa na vurugu, mapenzi hayapo ndugu yangu. Lakini baba Kibwana, wacha niende, kwa sababu mimi mwenyewe mambo aliyokuwa nayo huyawezi. Yaani kiatu changu nikikupa mimi kukivaa kitakushinda. Na mshika mawili mmoja umponyoke. Tutaonana siku nyingine.
Mzee kama
Niambie mdogo wangu.
Safi dada, karibu.
Asante mdogo wangu. Hivi mdogo wangu, najua sisi ni binadamu, tena ni ndugu. Nilichokujia hapa mdogo wangu, naomba unisamehe kwa yale yote yaliyotokea. Najua yote hii baba Kibwana alikuwa anataka tugombanisha mimi na wewe na mkubwa Mwashamu. Sasa mdogo wangu, naomba tusamehe.
Dada, naomba tu nikwambie kwamba uwe na amani kabisa, maana mimi nilisha kusamehe muda tu.
Asante mdogo wangu.
Ila kiukweli niliumizwa sana na yale maneno, maana dadangu mimi nilikuwa nampenda sana Sandege, Na yeye pia alikuwa ananipenda mimi. Maana nakumbuka enzi za uhai wake alikuwa akitoka shule.
Shikamoo.
Halo, jambo.
Jambo.
Za shule.
Nzuri.
Sandege. Mbona kama muda bado, alafu wewe kuona mazingira ya huko.
Kengele imegonga hii muda wa mapumziko.
Kwa nje imeuma sana hadi umesahau begi. Maana una begi hapo.
Begi ipo darasani, sasa hivi si mapumziko.
Sasa walimu hawatakugombeza kwa sababu umetoka mazingira ya shule.
Hamna, hapa au kwenyewe kwako hapa ni karibu na shule, hata kama kengele ikipigwa nasikia.
Yaani ukiwa na njaa hata ujali. Mimi ndo nachambua mboga kwa ndani.
Ah, mdogo mpaka sasa hivi hujapika mdogo.
Ndio, lakini si chapu tu, mbona nachambua mboga hapa?
Mimi tena nimekimbilia kwako ili nije kula, afu nashangaa tena hujapika.
Siku navutia huruma. Sasa nikwambie kitu. Ndani kuna ubwabwa, lakini wa jana usiku.
Na maharage?
Unavyopenda maharage.
Si ndio?
Nimepika na mbaazi.
Ungepika na maharage si unajua hata.
Nimepika na mbaazi ila sasa kuna nazi kabisa kwenye mbaazi, ubwabwa wa nazi, yani safi.
Sawa, nakula hapa.
Nenda ndani, maana mimi nina kazi kidogo hapa.
Ah, asante mama mdogo.
Na ukimaliza hapo uende.
Naenda.
Alafu leo hii nakuja kusingiziwa ubaya. Eti mimi nilikuwa nawasiliana na watu wabaya wakati tunamtafuta Sandege. Kiukweli hichi kitu kiliniumiza sana dadangu. Na ndio maana hata mume wako alipokuja hapa kwangu akitaka msamaha wangu nilimkatalia kata kata. Na isitoshe nilimmwagia hadi maji.